Karibu sana katika kile kipengele ambacho huwa nakuletea na kukusogezea taarifa zile za ndani zaidi katika vilabu mbalimbali barani Afrika kuhusiana na usajili wa wachezaji, lakini ni kipi ambacho kinaendelea kufuata mara baada ya dirisha la usajili kufungwa rasmi katika siku hizi za karibuni. Lakini kubwa zaidi ambalo linaendelea kunifanya na kunifukuta kuendelea kukuletea taarifa ni hususan kuhusiana na ujio wa Clatous Chota Chama ambaye imekuwa ni miongoni mwa mchezaji bora ambaye alikuwa akisubiriwa kwa hamu na mali ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huku wakiendelea kutazamia ni kipi ambacho kinaweza kufanyika au kuweza kutendeka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mara baada ya ujio wa mchezaji huyu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, nikaweza kutafuta wasaa basi wa kujua ni kipi ambacho kitaweza kuendelea baina ya Clatous Chama kuhusiana na CAF Champions League hapa ambayo inaendelea. Je, atakuwa anaruhusiwa kucheza katika michezo ambayo Simba watakuwa wanashiriki au hatoruhusiwa kucheza katika mashindano hayo ya CAF Champions League? Nikaweza kumtafuta mtu wa ndani zaidi ambaye anaweza kunipa ufafanuzi kuhusiana na hichi ambacho kilikuwa kinanipa utata mara baada ya ujio wa Clatous Chota Chama ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa ufupi tu naweza kusema mara baada ya kufanya mazungumzo na mtu huyo ambaye jina lake limeweza kuhifadhiwa kwa sababu imekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanatupa taarifa mbalimbali ambazo zinatarajia kujiri katika vilabu mbalimbali hapa barani Afrika na kuweza kujua ukweli ni upi na uwazi ni upi hususan katika swala zima la wachezaji. Lakini mara baada ya kuweza kufanya naye mazungumzo kwa muda mrefu, hususan kuzungumza kuhusiana na Chama kucheza katika michuano ya CAF Champions League, akaweza kuniambia tusubiri, ambapo nitapata majibu sahihi, nitaweza kukupa mrejesho kuhusiana na hichi. Mara baada ya kupata mrejesho, basi aliweza kurejea nami na kuweza kuniambia kwamba Chama anaruhusiwa kucheza CAF Champions League kwa sababu registration yake ipo opened na Simba walisha register kuhusiana na hicho. Kwa hiyo hofu ya walio wengi na mashabiki wengi kwamba Clatous Chota Chama hatushiriki katika CAF Champions League ni uongo na ni swala ambalo linaweza kwamba ni Simba walikwisha kujiandaa nalo vizuri na kuweza kulifanyia vyema zaidi na kuweza kulitendea kazi kuhusiana na hicho. Mara baada ya kuweza kupata hicho basi kwamba Clatous Chota Chama anaweza kushiriki katika CAF Champions League, nikaweza kupata wasaa sawa kukujuza wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu, hususan ikiwa ni sehemu mojawapo ya kukuletea taarifa zote ambazo ni za muhimu na ambazo ni kubwa zaidi. Ambalo nimeweza kukujuza ni kuhusiana na Clatous Chota Chama kushiriki katika michuano ya CAF Champions League ambao wengi wanatazamia kwamba hatoweza kushiriki, lakini kiufupi Simba walisha clear interest ya hicho kitu na Clatous Chota Chama atashiriki ndani ya CAF Champions League. Kwa hiyo mashabiki na watazamaji mbalimbali wa soka wasio na wasiwasi kuhusiana na hilo. Endelea kututazama na kutufahamisha, nitakusanua na nitakujuza zile za ndani zaidi hususan katika masuala mazima ya kimichezo pamoja na burudani. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo ili kuzipokea taarifa kwa haraka zaidi. Lakini kama tayari, niseme shukrani sana, endelea kurani Extra Online TV.